Na mafigo. Jambo hili linaleta athari kubwa, na ndiyo maana kila mmoja kati yetu amekuwa mgonjwa. Leo nani anaweza kuthubutu kusema mimi nakaa miaka miwili sijawahi kumeza dawa? Miaka miwili sijawahi kumeza dawa, kati yetu anyoshe mkono juu. Wazee wa zamani walikuwa wanaishi mpaka miaka 8 hajameza dawa, kwa sababu akiugua tumbo dawa yake ni mwarobaini, akiugua kichwa anatafuna mpera, akiugua sikio anaweka sijui mwangajini, anatafuta kila kitu kinatokana na kile cha asili. Lakini leo sisi tunakula madawa makemikali yarundikana, na ili kuthibitisha kwamba miili yetu imeshaathirika kutokana na sumu, hata tukinywa maji kwa wingi sumu inakuwa nyingi kuliko kiwango cha maji tunachokunywa. Na formula ya kwanza kuthibitika wote tumeathirika kutokana na sumu zitokanazo na kemikali, mikojo yetu wote imekuwa ya njano. Nani anaweza kuthibitisha mimi mkojo wangu unatoka kama vile maji ninayoyanywa? Anyoshe mkono juu. Hizi ni kemikali zilizorundikana katika miili yetu kutokana na sumu. Sumu hii inakuathiri sana na ndio inayopunguza uhai wako, kwa sababu sumu hii inaua sehemu ya majeshi ya kinga katika mwili. Kama Mtume alisema umri wangu wa umri wa umma wangu utakuwa baina ya miaka 60 na 70, hatuwezi kufika kwa sababu majeshi yanaweza kutuprotect kwa maradhi kuishi miaka 60 hayapo. Lazima umri ukatike tu. Nini cha kufanya? Mimea 7 iliyotajwa na Qur'ani. Sallu ala nabi. Sijui nimeeleweka hapa. Sasa daktari nishahama, sio mwana historia wala sio mwana sayansi. Sasa daktari, nakupa tiba sasa. Ndio wewe huwezi kuumwa na si tupo hapa. Habari ndio hiyo.